Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unajua wiki hii ilikuwa ni wiki ya sikukuu ya Mother's Day, not Women's Day, ambapo kila mwaka dunia nzima ifikapo kila mwezi wa tano, yani mwezi Mei, mwanzoni mwa mwezi Mei husherehekea siku ya Mother's Day, ambapo ndani ya mwaka huu Bishop Dr. Getrude Rwakatare akiongozana na wamama wa kanisa la Mlima wa Moto, wao wameamua kusherehekea kwa namna ya kitofauti zaidi na kuamua kumgusa Mungu zaidi, kama neno lake ambavyo linasema dini ya kweli ni ile inayojali yatima na wajane. Tuko hapa na Bishop Dr. Getrude Rwakatare, alikadhalika nyuma yangu tuko na wamama wa shoka wenyewe wa kanisa hili la Mlima wa Moto. Mama ataweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine kwa nini waliamua kusherehekea kwa namna hii. Bwana asifiwe mama.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwanza hongera kwa sababu tumezungumza na baadhi ya watu ambao wamepata sadaka hiyo, wamepokea wajane, wamekuzungumzia vizuri.
Asante.
Hongera kwa kuwajali. Hii idea ilitoka wapi?
Asante sana.
Wewe uliamua kusherehekea kwa namna hii?
Nilikuwa nawaza nani kama mama duniani? Hakika mama ni kila kitu. Kwa mfano tukisema kazi anazofanya mama ni nyingi, lakini apate faraja. Kwa hivyo mwaka huu mimi na wakina mama wa Mlima wa Moto tukakubaliana ya kwamba tuweze kuwafariji yatima na kuwafariji wajane kwa kuwapa chakula. Yaani hata kama ni kidogo, lakini waone tu kwamba sisi tunafurahia kazi zao. Kwa mfano kazi za mama, mama ndio daktari asiyesomea, mama ndio mpishi mkuu, mama kila kitu cha nyumbani anafanya yeye. Kwa hivi ni muhimu sana sana hawa kina mama wapate pongezi na zaidi sana tuweze kuwatia moyo. Nilikuwa nawaza pia ya kwamba angalia wakina mama jinsi walivyo. Tukisema kazi zote walizofanya wakina mama, kwa mfano mapishi, tangu wameolewa mpaka wanakuwa watu wazima, walikuwa wanapika vyakula vya asubuhi, vya mchana, vya jioni, vingine vya dharura wageni wakija. Lakini unakuta ni wakina mama ndio wanapika bila manunguniko, bila mshahara. Jamani, nani kama mama? Lakini hatusemi hayo tu. Ukiangalia hao wakina mama, jamani, nguo walizofua tangu wameolewa mpaka wamekuwa watu wazima. Wengine wamezaa watoto wanne, watano, watoto nao walikuwa wanawafulia. Jamani, hivi kweli tukitandaza nguo walizofua hao wakina mama, nafikiri kamba yake itaweza kufika hata Morogoro. Hakika nani kama mama? Ndio maana tukasema hakika Jumapili hii ya leo wacha tuwafariji, wacha tuwatie moyo.
Kwa faida Yes, kwa faida yako mtazamaji ambaye unaungana na sisi Global TV, Mama Rwakatare ni mmoja wa wamama ambao wamekuwa mfano bora wa kuigwa. Si hivyo tu kwa tukio leo, labda mwezi uliopita pia aliweza kupitia kanisa lake akaweza kutoa mitaji kwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo katika kanisa hili. Lakini licha hivyo pia aliweza pia kuunga mkono agizo la Rais John Pombe Magufuli la kuweza kupata vitambulisho vya ujasiriamali. Aliweza kutoa vitambulisho 200 vya ujasiriamali. So anaonesha ni mfano wa kuigwa. Nyuma yangu nina baadhi ya viongozi wa mama wa kanisa hili la Mlima wa Moto. Kuna mwenyekiti, kuna katibu. Wote hawa wataweza kujieleza kwa namna moja ama nyingine namna gani ambavyo wanafanya kazi na mama, lakini ilikuwaje wakaweza kuwaza namna hii siku ya leo kumgusa Mungu kwa namna hii. Bwana asifiwe mwenyekiti.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina sana, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Una nini cha kuongezea hapo kwa yale aliyozungumza mama?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Bishop wetu ambaye amebeba maono ya kanisa la Mlima wa Moto na pia ana upendo kwa kanisa lake. Ukiangalia kwamba katika kanisa kuna wamama wajane. Wale wamama unakuta kwamba waume zao wamefariki, wamewaacha na watoto, wanaangalia watoto, wanaangalia nyumba. Kwa hiyo lazima tuwajali kwenye chakula. Na ndio maana Bishop wetu akaona kwamba ni vema kuwapa chakula wajane. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunazidi kumwombea Bishop wetu maisha marefu ili azidi kuangalia watu wa Mungu.
Ni hali ya kipekee ya kumgusa Mungu zaidi. Tukianzia mwezi wa 4 mpaka sasa hivi mwezi wa 5, kanisa hili liliweza kutoa mtaji ama mitaji kwa watu 200. Alikadhalika watu 200 wakapewa vitambulisho vya ujasiriamali. Na leo watu ama wajane 120 kutoka zones mbalimbali za hapa jijini Dar es Salaam chini ya kanisa hili, kuanzia Ubungo, Kawe, Kimara, Mbagala, sehemu nyingi sana, Mabibo, Mwananyamala na kadhalika. Wote hao wameweza kuguswa na neema ya kanisa hili la Mlima wa Moto. Unaweza kucount ni watu wangapi ama ni idadi ngapi ya watu ambao wameguswa na baraka kutoka katika kanisa hili? Bwana asifiwe mami.
Bwana asifiwe sana.
Amina, umependeza kwanza.
Asante sana.
Asante. Una nini cha kujezia hapo baada ya mwenyekiti kuzungumza, na wewe ni nani katika kanisa hili?
Amen. Katika kanisa hili ni mchungaji msaidizi chini ya Bishop Getrude Rwakatare.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono makubwa ya mbeba maono ambaye kwa kweli anajali Watanzania wenzake na sio Watanzania peke yake, kila mwanadamu anamjali. Na especially ukiangalia katika Biblia inasema kwamba kuwajali yatima na wajane. Hicho ni kitu ambacho hata Biblia inaruhusu. Mungu mwenyewe anapenda hivyo kwamba kanisa lililo bora ni ile ambalo linajali yatima na wajane. Hicho kitu amekuwa kikifanya Bishop wetu sio mara moja wala mara mbili kwa ajili ya Watanzania. Na hata tatizo yote ambalo lilikuwa likijitokeza katika Tanzania yetu, yani janga lolote, amekuwa mstari wa mbele kwa kuwatia moyo watu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono haya sana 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 sana. Na tunaomba kwa yule mtu yoyote ambaye anatusikiliza, ambaye yuko tayari kuja Mlima wa Moto, labda ana shida na changamoto, aje. Ana mama ambaye analea watoto, ana mama ambaye anakumbatia Watanzania, ana upendo. Kwa hiyo huu upendo hatutaki tuupekewe sisi peke yetu tu, tuufili sisi peke yetu. Waje Watanzania wetu tuweze kushare nao wote kwa pamoja hapa Mikocheni B. Tunawapenda sana.
Asante. Ni kweli kanisa hili halibagui kwa sababu Biblia inasema wakutanapo wawili watatu kwa nia moja, naye Mungu huwepo katikati yao.
Amen.
Njoo umwabudu Mungu na upate baraka, lakini mafundisho ya kiroho ambayo yatakusaidia na hata kwa upande wa kimwili. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Johnson, I'm a perfect boy, lakini nikupe nafasi ya kuweza kusikia baadhi ya wajane ambao wana nini cha kusema baada ya kupokea sadaka hiyo kutoka kwa Bishop Dr. Getrude Rwakatare sambamba na wamama wa kanisa hili la Mlima wa Moto. Join now.
Nimejisikia furaha sana. Mungu abariki kanisa hili, Mungu abariki na mama, ambariki, amrudishie na miaka, amtunze na amlinde atokapo na ingiapo.
Kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunileta ile kanisa la Mlima wa Moto, maana huyu mama ni mlezi, yani ni msaada, ni mfariji. Yani sijawahi kupata mama kama huyu. Anajua kutujali, hachagui, habagui, haangalii huyu ni tajiri, huyu ni maskini, huyu sijui yukoje. Ni mama ambaye wa wote, hana ubaguzi na upendo. Yani hata ukitoka nyumbani una huzuni, ukifika kwa huyu mama unafarijika. Yani unajiona kama sijui uko wapi. Yani namshukuru Mungu, ni mengi aliyonitendea huyu mama, ni mengi aliyonishika kwa mkono wake. Yani hata kueleza sitaeleza. Yani mama mwema, ni mwenye upendo. Yani namshukuru Mungu, Mungu ampe maisha mema, maisha marefu, ambariki.
La kusema nashindwa, sijui tumshukuru na nini, sijui. Huyu mama mzuri sana sana.
Naitwa Catherine Kahabi. Kwa updates zaidi za kanisa hili la Mlima wa Moto, endelea kukaa karibu na Global TV, nasi tutaendelea kukusogezea kila ambacho kinajiri kutoka hapa. Nyuma camera, shout out kwa Johnson.